Ndio naona watu wameanza kufeel sasa uchungu ile yenye inahitajika. Juu si ulikuwa unajifanya kierere hapa bro. Kimtu kilikuwa kinajifanya kierere hapa.
Bana,
Sasa hii hauna sauti, you don't have voice to speak. Unaona sasa vile umekuwa. I hope una enjoy manze.
Enjoy nini?
Una enjoy nini? Wewe uone una enjoy. Bro, bado mnalipa pesa ama hamlipi?
Mimi niko tayari kulipa pesa.
Sasa wewe si ukubali.
Mi hakuna pesa natoa.
Atutoi pesa kwa nini?
Aya, bado uko na kiburi, una msichana bado uko na kiburi.
Hakuna pesa natoa, nimesema hivyo.
Bado uko na kiburi?
Uko na
Bado kuna
Guy.
kiburi. Huyu ni kama hajaonelewa uchungu huyu.
Kwani huoni?
Huyu ni kama
we daktari ako hapa.
Ama nikutoe hii kitu
hajaonelewa uchungu.
We daktari ako hapa kana tunaweza
mwenyewe?
Yaani
toa hii
Unasikia aje saa hii
moyo
kitu bana.
sasa?
kitu.
Mi nimesema hakuna pesa natoa. Kwanza wewe unaweza pendwa na nani ukiwa na miguu ya ng'ombe takataka?
Guy, ona huyu msichana sasa.
Aya, si ni bwanako tena amekuwa takataka.
Kwani umemgeuka?
Cheki si umweke kimkia huyu msupa ni kaa si kitu.
Mimi nitazang'oa hii, nitazang'oa kwanza. Sasa hii tuone penye utapelekana na hizo nguvu zako hadi daktari amefika.
Na daktari ndio yeye amefika. Acha nimfungulie.
Ona huyu msichana sasa, ako na kiburi gani? Guy, hadi sasa bado unakataa huwezi
Daktari.
Hmm?
Hao watu bana wasikii, demu anasema hatoi pesa kabisa.
peana pesa. Yaani huyu msichana sijui shida yake itakuwa gani.
Unaona hadi mwenyewe ameamua kutoa vitu zake, unaona? Ameamua kujichukulia vitu zake.
Oh, ameamua kutolea vitu zake.
Anasema anataka kupelekea mama yake.
Guy, wewe ongea na huyu demu bana akupea video zangu.
We unatoa pesa ama utoi?
Ongea na huyu demu.
We utoi pesa ama utoi?
Hakuna pesa natoa.
We pesa nilikuwa nimekuwekea kwa account na daktari
Ongea na huyu demu.
Ongea nasikia.
ako hapa na tunaweza kutoa hii kitu. Mimi naumia bana.
Anafaa toe kichele bana.
Ongea na huyu demu wako bana, ke eti bibi yako.
We si ile pesa nilikuwa nimekuwekea kwa account.
Cheki.
Wewe ongeeni, ongeeni.
Nimesema hakuna pesa natoa.
Guy, bado unajifanya wewe.
Eh, hakuna pesa
Daktari,
Deal na yeye,
natoa.
unaona
Guy,
deal na yeye
amekataa.
imagine ukikataa utabaki na hii kitu.
tulia.
Unataka kuendelea kuumia hapa bana?
Si basi toka na hivyo kwa maisha yako. Mi bado niko mzima, kwani nafikiria mimi na
Surudishe pesa.
Rudisha tu
wachawi?
Nimesema hakuna pesa natoa.
ng'oa hiyo kitu. Sikia vile anaongea.
Mi nitaweza toa juu bado uko na kiburi wewe.
Ng'oa hiyo kitu. Ng'oa hiyo kitu. Ng'oa.
Leta.
Si ng'oa hiyo kitu.
Guy, wewe.
Acha, wacha, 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 wacha.
Wewe.
Wewe unatuma hiyo pesa kwa account.
Si bado yeye ndio ako na kiburi, si basi daktari ongea na huyo msichana by the way. Msichana sijui shida yake imekuwa gani, amekuwa akinivite hata nikitaka kuchukua vitu zangu hataki. Pesa ako nayo, anasema ako nayo kwa account na hataki kutoa pesa.
Brenda. Brenda.
Anasema ati alitransfer kwenda kwa account nyingine. Mwambie alete pesa, huyu msichana
Pesa itolewe.
Brenda.
ako na ushetani sijui
Oya.
Brenda, daktari anakuita.
gani.
Pesa
Ona huyu
Brenda.
mkono.
Bro.
msichana, wewe si unasikia unaitwa, kwani suitike?
Sisi tuna dedo yetu.
Na Brenda.
Wewe suitike ni nini?
Brenda.
Itika.
Unajua pesa tu.
Brenda unaitwa na daktari.
Brenda.
Sisi tulia tusikie.
Ama sio jina yako?
Itika.
Sisi tulia.
Brenda, si unaitwa?
Tulia tusikie
Brenda.
Ni mimi.
hapo hivyo daktari vile anasema.
Msichana amenifanya nimekuwa mad.
Na huyu ni nani?
Huyu ni brother wangu.
Mimi ni bro wake, mimi ni bro wake.
Huyu ndio brother wangu.
Na brother Brenda unaitwaje?
Ah, mimi ni tangwa Doski.
Doski.
Eh.
Thomas.
No.
Mbona hutaki kurejeza pesa za bibi yako?
Pesa nilipatia huyo na amekataa kutoa hiyo pesa.
Sasa ukituambia ulipatia pesa huyu wakati bibi yako alikuwa anakutumia pesa, mlikuwa eh?
Mimi sikuwa najua huyu msichana. Sikuwa namjua.
Wewe si ulitumia huyu.
Wewe ndio unafaa kuambia huyu msichana akuje.
Ulitumia huyu pesa, ndio?
Nilikuwa natumia huyu, sikuwa najua huyu msichana hadi nimefanya tu kushtukia jana huyu msichana wako kwa hii nyumba na kuniuliza eti sisi ndio nani.
Ah, sasa unafaa uweke uchungu bana upate.
Anaishi hapa alafu ananifukuza kwa nyumba yangu.
Na huyu msichana wako anaitwa nani? Huyu ndio eh?
Hataki hata nibebe vitu zangu.
Hivi.
Hivi.
Yes.
Huyu ni nani kwako?
Bwanangu.
Bwanako alikuwa anakupatia pesa?
Eh.
Na pesa zenyewe ziko wapi?
Okay, nilirudisha pesa.
Endo ng'oe kile kimkia.
Hakuna pesa narudisha, nisha transfer kwa akaunti
Acha
Huyu hakuna kitu.
yangu.
daktari tu aongee.
Endo ng'oe hicho kimkia wewe buda hiyo kitu.
Acha daktari aongee na huyu msichana. Juu mimi kukaribia huyu msichana nasikia ananiboa na nisinya, bali nitaweza kuweka kofi. Daktari wewe muongelesha alete pesa. Huyu msichana ananiboa sana.
Tunadai usimuongeleshe hata muongezee tu
Unafili aje kuwekewa hiyo mkia ya mbuzi?
Huyu msichana ananisinya.
mauchungu.
Eh?
Tunataka hii kitu ifanye kazi hii tuitolea kichele pia.
Unasikia aje ukiwekea hiyo mkia?
Kama utataka kuongea na daktari mimi nitaing'oa mwenyewe basi kama unataka kung'olewa.
Ng'oa hiyo kitu cheki, wewe unamtishia aje ama unataka mimi niing'oe cheki.
Mimi naomba samaha. Mimi niko tayari.
Hii kitu inatishia nani? Hii kitu mimi naweza ing'oa daktari mimi.
Wacha, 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 wacha kufanya hivyo.
Daktari si kitu inafaa. Huu hata
Juu hutaki
Daktari.
hakuna kitu
Tulia, tulia,
kusikia, ni kama usikii
anasikia huyu.
utamng'oa we, sikiza Brenda na
wewe. Ni kama usikii.
Mimi adedo.
brother yake. Hiyo kitu mking'oa sasa hivi mtafanya msichana wenyewe akufa hapa na hakuna mali yenu mtapata.
Juu sasa huyu msichana asikii maneno, huyu msichana amekuwa akipigana na
Unasikia?
Thomas,
mimi nikitaka kumlipa kitu.
Mimi naweza ng'oa hii kitu hadi udedi, kama ni kudedi una dedi wewe.
na nikuulize mtoto wa Brenda ako wapi?
Mtoto ako na step sister.
Si nilisikia hauna step sister.
Hana step sister daktari. Najua kwao vizuri, hana step sister. Acha tu aseme ukweli, una step sister?
Mimi
Una step sister, acha kudanganya Tom. Una step sister. Nini unadanganya na najua kwenyu? Si tulikuwa na sister yako, sister yako, kwani sister yako ataweza danganya pia yeye?
lazima.
Cheki wewe tunadai mtoi pia wewe unasikia?
Huyu hana step sister. Wacha kudanganya, sema ukweli penye mtoto wako sahi usaidiwe.
Oya.
Sema ukweli, acha sema ukweli.
Sawa.
Sema ukweli.
Tunadai mtoi wewe. Cheki pia wewe, si ati unajifanya,
Sasa niongee basi.
Sema ukweli.
si ati unalialia hapa.
Mimi
Hii kitu naweza ing'oa, unasikia?
Ah, using'oe, daktari amesema
Sasa unalia.
Brother,
mking'oa atakufa bro.
Wewe sikiza basi, acha kujifanya
Oya, basi
fanya hivi.
fanya hapa.
tunadai pesa yetu.
Hebu Brenda na brother yake wasogee hapa.
Hebu songa hii side.
Brenda na brother yake wasogee hapa.
Wewe utaleta pesa yangu sawa? Wewe utaleta wewe.
Pesa, tunadai kichele wewe, si ati hapo unajifanya.
Thomas,
Usema ukweli penye mtoto wangu ako na mtoto wangu wewe.
nilikuwa nakuuliza, najua kabla sijafanya mambo yoyote, na kama unaendelea kuongeza kiburi na unasidiza hiyo kiburi yako, unajua hii miguu kutoka hapa ili uchungu utasikia sasa hivi. Mkiona huyu pipi yako hapa
Wewe ndio umekuu ukitufanyia hizi vitu zote.
kufanyia aje? Kwani wewe umejua aje mimi ndio nimekufanyia?
Si una adabu wewe. Umekuja kutuuliza maswali gani? Sina mimi ni wewe umefanya hivyo.
Pesa ya Brenda iko wapi yenye ulikuwa unatumiwa?
Basi baki na
ile
Pesa gani
kiburi wewe.
pesa nilikutumia, ile pesa nilikuwekea kwa account.
hiyo? Pesa gani hiyo matako wewe ulinipea pesa gani?
Ona huyu msichana baada nyinyi.
Moyo ni wa shetani moyo.
Brenda, songa hivi tu.
Wacha tu huyu msichana bado ako na kimdomo hapa anapiga piga mdomo hataki kupeana.
Acha kwanza niulize Thomas. Thomas,
Hata wewe sasa hivi unanikalia duansi wewe Thomas, naweza kuchafua pia wewe.
mimi nataka nikuulize pesa yenye ulikuwa unatumia, ulikuwa unatumia kwa mwezi pesa ngapi?
Unakaa tu fala, yaani pia wewe unapangwa tu
Nasikia.
Mwezi 8,000.
kila mahali wewe. Ulikuwa unakaa tu cheki sasa ndo alikuwa na mtu alikuwa anakula pesa wewe sasa.
Ati ulikuwa unatumiwa pesa ngapi?
Mara ni harusi, mara kuna hivi, mara kuna wengine, siwezi jua maneno yake.
Na ule mlikuwa mnafanya naye harusi ni mgani?
Ule alikuwa amelipia harusi yeye mwenyewe.
Na huyu?
Sasa yule ni nani by the way?
Ule ni nani na ule ni nani?
Na ule mlipatana, acha sema na ule mlipatana wapi? Na kwa pesa yangu alinitavia aje?
Kumbe unakuanga na msupa mwingine.
Pesa yeye hakuwa kwa hiyo pande ya pesa. No.
Ya kukula pesa yangu?
Hapana.
Uko sure?
Naam.
Kwani yenye alikuwa anafanyia harusi ilikuwa ya nani?
Ilikuwa pesa yake.
Uko sure ilikuwa pesa yake?
Na mbona mlikuwa mmeamua kufanya harusi na wewe nikikuangalia kuna wanawake wengi sana?
Mimi nilikuwa nafikiria huyo vile alienda aliolewa na mtu mwingine.
Unakula sistangu pesa.
Na mbona ulikuwa unakula pesa zake by the way?
Mi pesa zake sijakula.
Hujakula ziko wapi?
Si nilikuwa nakutumia pesa, unachukua hii video hadi unaniambia ati mtoto ni mgonjwa
Okay, atakula pesa yake, acha ilete.
Hajakula pesa.
unamtumia.
Fanya hivi, atakula pesa.
Ilete do.
Transfer pesa ya Brenda kwenda kwake.
Hiyo ndio kitu tunataka, imagine, hakuna kitu kingine.
Si umesema hujakula hiyo pesa yake?
Pesa tu.
Naam.
Tuanzie pesa yake sasa hivi tumalize hiyo mambo.
Iko wapi pesa?
Pesa utatransfer hiyo pesa?
Sitoi pesa.
Ah.
Pesa nishaweka kwa akaunti yangu.
Kai, yana huyu msichana. Sasa hapa ndo gai.
Daktari huyu anafaa ongezewe mauchungu ama mimi ning'oe hiki kitu.
Kwani huyu msichana kuna nini by the way?
Mimi naweza ng'oa hiki kitu.
Huyu msichana kuna nini?
Naweza ng'oa hiki kitu mimi daktari mimi.
Huyu msichana kuna nini?
Hakuna pesa natoa.
Daktari mimi.
Ni kasichana kadogo lakini mbona kanakuwa na kitu?
Kwani wewe uliona na shetani?
Daktari hii kitu mimi naweza ng'oa mimi hii kitu mimi.
Usiguze. Usiguze.
Wewe si uongee wewe ama ning'oe hii kitu.
Mami, mimi nataka nikuulize kwa upole tu. Na sijakuja hapa kwa vita. Pesa ambayo ulikuwa unatumiwa ipo ama haipo?
Ipo lakini iko kwa akaunti yangu.
Imagine daktari huyu kwanza, si huyu ni mzee, ni mwili ako nayo ndogo, 26 years.
Sitoi.
Ya vile kanajifanya hapo.
Usimuone mtoto, kwani sijui ni sasa ya shetani. Kwani wewe ulikuwa unaona na nani na shetani?
Hapana.
Kwani huyu msichana ndio nani? Huoni venye anakaa?
Najua hao watu mimi nawaangalia na sijui kitu ya kuambia.
Kwanza nikiona msichana kwa hata
Unajua huyu msichana
Ama wacha tu na mimi tu ni deal na hawa.
juu anajiona yeye ni mtu mwenye ni shujaa.
ni venye msichana kuna kiburi daktari.
Acha tumwekee uchungu. Acha hapa asikie uchungu sana.
Acha ukipate chenye ulikuwa unataka, kipate. Kiburi yako itaisha na acha
Thomas. Eh? Thomas.
Kasikizie wewe.
alie. Pesa hiyo kiburi itaisha.
Thomas.
Tunataka do.
Unaona hii ni kitu gani nimeweka hapa,
Kasikizie do utaleta wewe.
Acha alie.
nimesikilia kwa mkono.
Wewe kasikizie tu.
Naomba
Kasikizie.
uniambie kweli ama na wewe nikuwekee uchungu. Na uchungu na kuwekea sio ya kawaida.
Mi pekee. No.
Sitaki nikudanganye. Wewe niambie. Unajua nikisika hapa.
Unasikia vile mwenzako ananilishwa huku.
Mi pesa.
Ngoja kwanza mambo ya pesa. Nataka kujua mahali umeweka mtoto.
Ongea fiti wewe.
Mtoto ako wapi?
Mtoto ako na sister.
Unasikia vile mwenzako analilishwa huku.
Step sister.
Eh?
Unasikia vile mwenzako analilishwa huku.
Ngoja.
Naam.
Maji huyu kijana ana step sister, mbona anashinda akisema uongo?
Na udai kuongea.
Huyu kijana ana step sister.
Ako wapi mtoto? Mtoto ako wapi?
Sijasema step sister, ako na sister.
Ako na sister.
Okay.
Mgani mwenye ulikuwa unasema ama ulikuwa unasema step sister, ulikuwa unasema nini
Sister mgani? Sister
Sisi
wewe?
mgani? Juu sister
huyu mwenye mmesema
Sister
Wewe mwacheni, msimpige.
mko na yeye.
yule
Mimi naweza
ule
hakusema
hebu wewe.
alikataa hana mtoto.
Mimi naweza kukulisha mavidevu wewe
Ule si tulikuwa na yeye. Ule msichana kusema hana
Hebu songa hivi.
saa hii wewe.
mtoto. Kwanza yeye ndiye alifanya kuniambia unafanya harusi.
yule ana mtoto, yeye ndiye alimsaidia by the way kumwambia uko na harusi.
Yeye ndiye aliniambia uko na
Eh?
Sema ukweli.
harusi. Huyo msichana hana mtoto, aliniambia ukweli sister yako hana mtoto.
Yeye ndiye aliniambia uko na harusi. Na hata huko umemwambia yeye unasema eti watu wengi wamekufa, wazazi wako wamekufa, hauna siblings. Yeye ndiye aliniambia harusi yako venye ulikuwa umepanga. Sasa wewe sema ukweli penye mtoto wangu wako.
Mtoto ako na mama basi, kwani mnataka kujua ukweli?
Guy. Sijui yake kijana sijui anataka aje.
Cheki. Cheki wewe.
Si useme ukweli.
Ako wapi mtoi? Juu mimi ndakuvunja sasa.
Simekwambia ako na mama.
Usitaki unatetewa hapa. Ako na mama ulikuwa unasema ako na nani?
Tena mama daktari. Na si ulisema kwa harusi mama yake amekufa una wazazi.
Ama ulisema ai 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 ai.
Daktari, lakini nini inaendelea?
Sema niseme ukweli.
Daktari, kuna kitu kijana ananificha yake sina, tafadhali nahitaji kujua hata.
Hebu nyoza mkono yako. Nyoza hii mkono.
Tafadhali
Na kabla sijaangalia, tafadhali usindanganye.
nisaidie.
Uko na wazazi ama una wazazi?
Niko na wazazi.
Na ulisema aje kwa harusi?
Uko na wazazi?
Mbona ulidanganya? Si alishinda kikwini sisi ana wazazi.
Enyewe.
Uko na wazazi ama una wazazi?
Niko na wazazi.
Na mtoto mwenyewe ako wapi?
Mtoto ako hapa na alikuwa na mama.
Alikuwa na mama.
Nilimwacha na
Mbona unapenda kuzunguza zunguza zunguza, mara ako kwa sister yako, mara ako kwa auntie yako, mara ako kwa mama yako. Mbona? Eh? Thomas, sinakuuliza.
Eh?
Mara mtoto ako kwa step sister, mara ako kwa mama. Si useme ukweli, kwani mtoto amekufa ama ako wapi?
We, Brenda.
Mtoto ako uhai.
Brenda.
Yeah.
Nataka uongee na yeye, sio kuongea na yeye vita. Ongea yeye na yeye mzuri nikiwa hapa.
Juu hata tukiongea daktari, nimejaribu
Akwambie mahali mtoto ako.
Huyu tumeongea naye kwa
kumwongelesha hataki
Jaribu
uzuri
kusema ukweli.
kumuongelesha
Mimi nimejaribu kuongea
na mimi nikiongea
daktari
na huyu kijana
na yeye huyu mimi
amewapea time.
Eh?
nikumvunja tu
hataki kusema ukweli.
Ongea na yeye.
namvunja mimi.
Wacha sister yake ongea na yeye. Wacha sister
Guy.
Wewe tulia.
yake ongea na yeye.
Huyu ni sister yake ama ni bibi yake huyu?
Oh, bibi yake ongea na yeye. Bro, wewe usiingilie. Unajua sometimes mapenzi ya watu.
Mimi nimejaribu kuongea na huyu asemi ukweli, asemi.
Bro, mtoto ako wapi?
Mbonge kitu inaeleweka hapa,
Mtoto ako uhai. Ako.
Ako hai.
si ati mnanibalance
Yes, ako hai.
Wapi?
hivi.
Tunajua ako hai, hata daktari alituambia ako hai. But mtoto yuko wapi?
Unajua mtu ananiita anko wewe. Tu anadai kuona anko, anadai kuona mtoi, unasikia?
Ate?
Mtoto wangu ako wapi? Juu mimi nimemiss mtoto wangu for 4 years.
Waniangaliaje bro? Daktari huyu mzee kweli kuna kitu huyu anafaa pia apigishwe nduru huyu.
Guy. 4 years sijaona mtoto wangu, bado unakuja huku unanizungusha huku na kule. Si unipe mtoto wangu basi.
Bro, mtoto ako wapi?
Ako na mama.
Mama wa wapi?
Mama mgani huyo?
Mwenye alinizaa.
Si sister yako alisema mtoto yuko nyumbani na ajui penye mtoto wako. Sister yako alisema mtu ajui penye mtoto wako. Mara alikuwa na step sister, mara ako nyumbani, mara ako na sister. Ni nini? Si useme ukweli.
Mara ako kwa rafiki yako.
Eh?
Niambie tu ukweli penye mtoto wako basi.
Aya, basi nimemweka kwa rafiki basi.
Hiyo ni ukweli sasa ama ni unaboronja boronja?
Hapana, si ni ukweli?
Daktari anatuambia kama anaongea ukweli ama bro.
Unajua cheki oya. Mimi naweza kuvaa wewe cheki.
Daktari amesema muulize pole pole. Daktari amesema muulize pole pole.
Oya.
Sasa hataki kusema ukweli.
Unajua unatupima hapa
Hii ndio
Fanya hivi.
wewe.
polepole namuuliza lakini aseme ukweli.
Huyu anatupima daktari, unasikia vile anabongea ongea
Daktari, huyu kijana aseme
Thomas.
huyu.
ukweli, si basi aseme kitu yenye
Naam.
Unajua uache kujichanganya wewe mwenyewe.
iko.
Mara useme mtoto ako kwa rafiki yako, kwa sister yako, kwa mama yako.
Amesema kwa sister.
Sasa
Unadanganya tu daktari na anajua kila kitu.
Mara ya kwanza alikuwa kwa step sister, mara ya pili kwa sister yake, mara ya tatu kwa mamake, mara ya nne kwa rafiki yake. Wewe sasa una
Fanya hivi. Hebu sema ukweli mahali umeweka mtoto.
Basi mtoto ako kwa rafiki, sawa.
Sema tu ukweli. Mimi natamani kuona mtoto wangu pia. Mimi natamani sana kuona mtoto wangu. Niambie tu ukweli penye mtoto wangu wako, hata mimi mwenyewe nitamwendea kesho basi.
Nilimweka kwa rafiki basi. Kama unataka kujua.
Rafiki mgani? Rafiki mgani sijui kwako? Ama ni hao hawa akina hawa ndio unaniambia?
Usifikirie tumesahau na story ya pesa bado tunataka pesa.
Hapana, achana na hawa.
Pesa pia.
Labda unajua rafiki anamaanisha ama bibi zake. Mtoto wangu ako wapi?
Si mtoto wako hai.
Kwa rafiki hawa mabibi zako ndio unaniambia marafiki.
Hapana, achana na hawa. Si rafiki yangu mwenye nimekuwa nimesoma naye tangu shule.
Okay, huyu alikuwa anajua kuna mtoi.
Ako anajua.
Na umeficha pia mtoto basi kila mtu ajui, bibi harusi ajui, huyu ajui, kwani mtoto ako wapi?
Wallahi unajua huyu anaongea tu kama kifyongo huyu.
Si nimekwambia basi ako kwa urafiki mwenye nilisoma naye shule moja.
Ni rafiki yako mgani mwenye ulisoma na yeye simjui? Kama ni Nancy namjua. Alafu ule mwingine mwenye alikuwa anaitwa Regan namjua. Nani tena mwingine uko na yeye?
Hakuna mtu mwingine.
Basi ni kwa nani ako?
Si tunadai mtoi oya. Wache kunipimisia hivyo naweza kupiga tu mavidevu saa hii.
Ako wapi, kwa Regan ama kwa Nancy?
Naweza kuwapa milima.
Kwa Regan.
Okay, tutapigia, si tupigie Regan simu.
Daktari yako hapa, mbona tupige simu? Kwa nini tupige simu?
Aki daktari basi nisaidie.
Daktari ndio huyo hapa, daktari Google, tuambie huyu msee.
Sijui aki siko sure kama huyu mtoto ako hai ama amekufa. Aki daktari nisaidie nipate huyu mtoto wangu aki.
Hawa
Thomas.
Tafadhali.
wasee hawa ni
Thomas.
Huyu mtu amenizungusha tangu nikuje Kenya sijaona mtoto wangu
Oh, so
wanatubalance,
hata na sijui penye yako.
Brenda, nyamaza kidogo, nyamaza kidogo.
So huu mnaona hapo, huyu kijana mwenye ulikuwa unaita bwanako. Na Thomas, nikuulize kwanza, huyu bibi yako kabla hajaenda Qatar, mlikuwa mmekaa na yeye miaka ngapi?
Almost 6 months. Miaka 3.
Miaka 3. Huyu mtoto wewe ndio ulimzalisha ama sio wewe?
Eh?
Mtoto wewe ndio ulimzalisha ama sio wewe?
Ni mimi.
Ni wewe.
Ni mtoto wako.
Na mbona utese mtoto?
Sijamtesa mtoto. Kile nilikuwa nataka, huwa alienda Canada na wakwambia ukweli. Aliniachia mtoto, nikamlea, nikampeleka kwa rafiki anisaidie ile pande wa kumsomesha shule. Unaona?
Ulikuwa unatumwa pesa.
Naam.
Si uamke hapo uende.
Tunadai mtoi seki, tunadai mtoi wetu
Amka hapo aende.
Wewe unasema nini? Wewe utulie kwanza, sawa?
wewe.
Nitulie nini
Wewe utulie,
Huu ni kaa kuna kitu
tunatulia? Wewe amka hapo uende.
usiingilie mambo, sawa? Wewe ni pesa unaleta na utoke hapa.
Daktari, huu msee
Hebu ongea wakupatia mtoto ndio tuone mambo kama tuwasaidia.
Utulie, sawa?